Jina naitwa Leyla Mohamed, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro, mwaka wa pili, shahada ya mawasiliano kwa umma. Nilianza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Msasani mwaka 2008 mpaka 2014. Nilifanikiwa kufaulu na kujiunga katika shule ya sekondari Oysterbay mwaka 2015 mpaka 2018. Ilivyofika mwaka 2019 nilipata bahati ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro katika level ya cheti. Baada ya hapo 2020 mpaka 2022 nilijiunga na diploma ya uandishi wa habari katika chuo hicho hicho. 2023 nilijiunga na chuo hicho cha Waislamu Morogoro katika level ya shahada ya mawasiliano kwa umma, na sasa hivi nipo mwaka wa pili. Baada ya kufika chuoni hapo mwaka 2019 nilivyokuwa najiunga na level ya cheti, kiukweli mazingira nilikuwa bado sijazoea mazingira wala watu ambao nilikuwa naishi nao sijawazoea. Lakini baada ya kukaa muda kidogo nilipata kujuana na watu wengi, pia nilizoea baadhi ya mazingira ya chuo mpaka sasa hivi nayafurahia. Aliyenishawishi kusoma hii kozi alikuwa ni mama yangu. Ushawishi wake ulitokana na kuona vile baadhi ya watangazaji kwenye TV wakiwa wanasoma taarifa za habari, ndio akanishawishi na mimi kwa nini nisisome hii kozi. Na mimi nikasema haina shida, kwa vile mamangu kanishawishi, bora na mimi niende nikafanya nini, nikajiunge na kozi hii. Ndio kilichonifanya mimi nije kusoma ni kozi hii ya uandishi wa habari. Na chengine nilishawishika kutokana na kuna mtangazaji nilimuona kwenye TV, the way anavyotangaza nikapenda, ndio ikafanya iwe sababu ya mimi kushawishika kusoma hii kozi. Role model wangu katika tasnia hii ya habari alikuwa ni Ivona Kamuntu. Nimeshawishika kusoma kozi hii kutokana na yeye kumuona the way anavyosoma habari. Yupo pale UTV katika Azam Media, anasoma habari vizuri. Kwa hiyo nikaona na mimi na nikifuata nyendo zake naweza nikafika pale ambapo yeye yupo sasa hivi. Mwandishi wa habari, napenda kufanya biashara ndogo ndogo kwa sababu biashara hiyo inaweza ikanisaidia katika kujikimu katika matumizi yangu ya vitu vidogo vidogo, naweza nikajinunulia mwenyewe pasi na kumwambia mzazi, sina kitu hiki, sijui mama sina kitu hichi, ninunulie. Ila kupitia biashara yangu naweza vitu vidogo vidogo nikaweza kujisimamia na kujikimu, kujinunulia mimi mwenyewe. Biashara ninayoifanya ni kuuza vijora na perfume. Na biashara hii inawalenga sana wakina mama na wasichana. Yaani wanawake kwa ujumla ndio inawalenga biashara hii ya kuuza vijora na perfume ambayo mimi nafanya, wateja wangu ni wanakuwa hao wasichana na kina mama. Nikiwa nyumbani huwa napendelea sana kufanya kazi zangu ndogo ndogo, mfano kupika, kuosha vyombo, kusafisha nyumba. Pia huwa kama kipindi cha likizo huwa napendelea kwenda kutembelea rafiki zangu, ndugu na jamaa wengine. Malengo yangu baada ya kumaliza hii elimu yangu ya juu ni kuja kuwa na taasisi ambayo itasaidia kuwainua wasichana, wakina mama. Sasa hivi tunaona wakina mama wengi ama wasichana wengi hasa katika sehemu za vijijini bado wapo chini kimaendeleo. Mimi nitalenga kuwainua wao, kuwafanya waweze kujitegemea, labda kuwashawishi katika kufanya biashara, wasiwe tu wamama wa nyumbani ambao watategemea waume zao ili wawaletee pesa, ila mimi nitawashawishi na nitawasaidia kujiinua wao wenyewe kiuchumi ili kuweza kukidhi haja zao. Kwa mfano, kuweza kuwa na pesa kujinunulia vitu vidogo vidogo, unga, sukari, chumvi, hata mafuta pia. Vijana tuweke mfumo wa kujiajiri wenyewe. Sasa hivi tusitegemee ajira.
Maana wasomi ni wengi ila ajira ni chache. Kwa hiyo kama vijana tunatakiwa tukimaliza kusoma tuwe na malengo ya kwamba tujitafutie ajira zetu wenyewe, tujiajiri wenyewe. Kwa mfano kufungua biashara, genge, duka, ili tupate kujiingizia kipato chetu cha kila siku. Vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tusikae tukategemea tupate ajira kutoka serikalini au kwenye taasisi binafsi. Badala hapo tunaweza tukapata kipato chetu cha kila siku kwa kujiajiri wenyewe. Ingine kama vijana tunatakiwa tuwe tunajifunza kuweka akiba, yani kusave pesa ili baadaye ziweze kutusaidia wenyewe. Mfano sasa hivi leo sisi ni vijana, kesho na kesho kutwa tutakuwa wazee. Itakuwaje tukiwa hatuna akiba hata ya kujikidhi hayo mahitaji yetu madogo madogo? Kuna uzee, kuna kuumwa, kuna afya. Leo mtu una pesa, kijana ana pesa nyingi lakini anaweza akazifuja. Kesho akiwa mzee kapatwa na maradhi, anashindwa kufanya nini? Anashindwa kwenda kujitibia kutokana na nini? Pesa alizozitumia ujanani kwake alikuwa na uwezo wa kuzisevu ambazo uzee wake angeweza kuzitumia. Tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kutoa elimu kwa jamii ama kuirekebisha jamii kutokana na matendo yanayoendelea katika jamii zetu. Mfano ulawiti, usagaji, ukabaji. Matukio haya sana yanafanywa na vijana ndo wanaongoza kufanya matukio haya. Utakuta vijana wadogo wanasagana, wanafanyiana ulawiti, wengine wanafanya ujambazi, ukabaji. Matukio haya vijana wenyewe ndo tunatakiwa tuhakikishe jamii yetu haifanyi mambo kama haya. Sisi ndo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele na tuwe kipaumbele katika kukemea mambo kama haya.